Sababu zinazofanya mtu asile matunda ya kazi yake. Namba moja, laana au maagano mabaya. Laana au maagano mabaya. Kuna makosa unakuta wewe hujafanya, yalifanywa na mababu na mababu huko, ndio yanakuzuia. Amen. Wako watu kwenye koo zao walishatoa kafara swala la elimu, kwamba sisi bwana kwetu sisi hamnaga watu kusoma. Amen. Unajua zamani watu walikuwa wakifanya makosa kuna adhabu walikuwa wanapewa, si ndio? Kwamba ninyi mtakuwa mnakufa wote, mtakiwa mfe wote kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo ili msife, mchague aina ya adhabu kati ya hizi kadhaa. Aidha wote, kila mtu akijifungua mtoto wa kwanza wanakufa, afu wengine wanakuwa hai, hiyo ni adhabu. Au kwenu asiwepo tajiri, wote muwe maskini. Au asiwepo msomi. Sasa kwa wakati ule mtu anawaza, sasa elimu ina umuhimu gani? Chukueni elimu. Sisi tutaendelea kutafuta hela na vitu vingine. Amen. Kwa hiyo unakuta wewe unakuwa kwenye hiyo familia ambayo ina hiyo changamoto. Na unapokuwa kwenye familia hiyo changamoto, manake hata utakapopambana ustruggle utoke hapo, unakuta hauwezi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni dhambi. Tunasema dhambi inazuia baraka kudumu. Dhambi. Unaona watu kama kina Sauli, Mungu aliwapaka mafuta kabisa ya kuwa wafalme na wakawa wafalme, lakini kwa sababu ya dhambi ule ufalme ukagairishwa. Kwa hiyo maana yake ni kama alipata baraka lakini hakuifaidi. Si ndio? Kwa lugha nyepesi tumesema alipisa. Jambo la tatu ndio hili nimetoka kusema hapa, kuto kumtegemea Mungu. Kuna watu hawamtegemei Mungu kwenye yale wanaoyafanya. Na watu hawamtegemei Mungu kabisa kwenye yale wanaoyafanya. Nenda jambo la ngapi? Jambo la nne ni mashambulizi ya kiroho. Yaani kuna mtu mwingine hali tabu ya mikono yake kwa sababu ya mashambulizi ya nini? Ya kiroho. Hapo tunazungumzia habari ya wivu, uchawi na nguvu za giza. Yaani kuna mtu mwingine hatamani kuona wewe unafanikiwa, hatamani kuona unaendelea, hatamani kuona unavuka mahali. Kwa hiyo anainyang'anya, anakupola ile tabu ya mikono yake kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya uchawi na nguvu za giza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuangalie jinsi ya kuanza kula matunda ya mikono yako. Jinsi ya kuanza kula matunda ya mikono yako. Nafahamu ya kwamba ziko namna nyingi za mtu kuanza kula matunda yake, lakini namba moja, hii mimi naiweka namba moja kwa leo. Amen. Kwa nini vitu vya watu huwa vinaliwa? One of the reason, watu sio waaminifu kwenye fungu la kumi. Kwa hiyo ili vitu vyako visiliwe, uwe mwaminifu kwenye fungu la kumi. Malaki 3:10 mpaka 11. Kitabu cha Malaki 10, Malaki 3:10 mpaka 11. Moja ya sababu kubwa ambayo inasababisha watu tabu za mikono yao wasiile, sio waaminifu kwenye fungu la kumi. Amen.
Ghalani,
Sikiliza, anasema leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
mkanijaribu kwa njia hiyo.
Jamani, hapo ambapo anaambiwa mlete zaka ni wapi hapo? Nyumba ya Mungu ni wapi? Sikilizeni jamani, nyumba ya Mungu ni wapi? Soma tena.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Hapa kanisani ndio nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuleta zaka kamili kwenye nyumba ya Mungu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana majeshi.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni,
Akasema muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Hapo sasa, ehe. Anasema Sema nami kwa ajili yenu nitamkemea yule anayekula,
Wala hata haribu mazao ya ardhi yenu,
wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu,
wala mzabibu wenu, hata upukutisha matunda yake,
hatapukutisha matunda.
Matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema yeye atamzuia yule alaye, wala hatapukutisha matunda, wala hata haribu chochote, atamzuia yule alaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So fungu la kumi sio tu kwamba litafungua madirisha ya mbingu ya shuki. Ah, ah. Amen. Amen. Lakini zaka na fungu la kumi kuanzia kwenye Agano la Kale ilikuwa inatolewa kwa nani? Kwa makuhani madhabahuni, kwa sababu ndiye muombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hauzuiwi kutoa kwa ajili ya yatima na wajane, lakini siwe sehemu ya nini? Ya kumi. Wewe toa tunavyoweza, hata malaki mamilioni, lakini siwe sehemu ya kumi. Amen.
Amen.
Amen. Anasema yeye atamzuia yule. So kama wewe vitu vyako vinaliwa, manake umekosa mzuizi. Anasema leteni zaka. Zaka ni sehemu ya kumi. Leteni fungu la kumi, muone kama sijafungulia madirisha ya mbingu, nami kwa ajili yenu nitamzuia yule alaye. Sasa kitakachofanya Mungu amzuie yule alaye ni ile sehemu yako ya nini? Ya kumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hii ni kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Sana mtu anasema, wachungaji bwana wanafundisha sana mafungu ya kumi, wanahubiri sana mafungu ya kumi. Ah, hiyo sio kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Atamkemea. Ya kwako inasemaje katibu? Hii imesema atamzuia. Nyingine imesema atamkemea. Ya kwako imesemaje? Haujafika bado. Wewe acha. Ataacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunarudi pale. Huyu ametoa sadaka yake kwa mganga, maana yake ndio inalinda biashara. Ametoka ameenda Tuliani tunguli. Amepewa tunguli, amekaa nalo. Kwa lile jini la chuma ulete likija linakuta nini? Tunguli. Kwa huyu ambaye hatoi zaka na anakuja kanisani, yuko tu hapo anafanya biashara zake, hatoi zaka. Na huyu kuna mwingine, kuna mwanamke hapa ni mtoaji zaka. Kwa huyu Mungu atamkemea yule alaye. So adui anapokuja anakemewa, anakuta protection, ulinzi. Lakini kwa huyu hapa yupo yupo tu, hajakemewa yule alaye, vitachukuliwa shu katika ulimwengu wa roho. Vitaenda kupandikizwa kwenye magonjwa, vitaenda kupandikizwa kwenye nini, vitaenda kupandikizwa kwenye nini, vitaenda kupandikizwa kwenye nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio huo sasa Biblia inasema huo ni ugonjwa mbaya kuliko mgonjwa mwingine wowote. Kwa sababu kama mtu unapambana, you find money, unatafuta hela, unapambana, alafu hauli kwenye zile hela, haufaidi wewe. Wachawi wanazinyaga, mizimu inachukua. Wanaotumia nguvu za giza wanazifaidi hela zako. Jamani, huo sio ugonjwa mbaya? Bora uumwe malaria, si ndio? Utakuja mseto utapona. Lakini ugonjwa wa mtu umeteseka, umetafuta hela, alafu kitu kinakuja kinachukua tu kilaini hivi, kinaondoka nazo. Kweli huo si ndio ugonjwa mbaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ninakuombea Mungu akupe neema ya kuwa mwaminifu kwenye sehemu ya kumi.
Amen.
Ni ulinzi. Sijasema tu hiyo tu inatosha. Don't quote me wrong. Kwamba hiyo tu ndio inatosha tu ndio ulinzi. Ukifanya tu hivyo tu fungu la kumi basi vitu vinalindwa. Kuna vitu vingi vya kufanya. Amen. Jambo la pili, Kuwa na uaminifu na utii kwa Mungu. Uwe na uaminifu na utii kwa Mungu. Uaminifu na utii kwa Mungu. Biblia inasema kama mkikubali na mtafanyaje? Mtakula mema? Kwa hiyo yako mema. Manake kama mtakubali na kutii mtakula matunda ya mikono yenu. So kama hamtakubali na kutii kile Mungu anaagiza, hawezi. Kumbukumbu la Torati 28:1-2.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
na kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo,
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote na duniani.
atakapokutukuza juu ya mataifa yote,
Na baraka hizi zote zitakujilia
na baraka hizi zote zitakujilia
na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
na kukupata wewe utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa moyo. So Mungu anatoa maelekezo gani? You have to follow that instruction. Amen. Wakati mwingine Mungu anasema na wewe binafsi kwenye maeneo fulani fulani. You have to do that. Lazima hakikisha kwamba unafanya hivyo. Weka bidii kwenye kazi ya mikono yako. Kuna mtu mwingine ni mvivu. Sasa mimi sifanikiwi, mimi adui anakula, kumbe ni mvivu. Si ndio? Mithali 10:4 anasema atendaye kazi kwa mikono ya ulegevu hufa masikini. Atendaye kazi kwa mikono ya ulegevu hufa masikini. So wewe pambana, fanya kazi sio kwa mikono ya ulegevu, si ndio? Alafu kuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi. Alafu fuata maelekezo na yote ambayo Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu
huwa maskini.
huwa masikini. Bwana asifiwe. Hakikisha ya kwamba unaweka bidii. Kuna hazina na mafuta ya thamani kwa mtu mwenye hekima,
Bali mwanadamu aliye mpumbavu
bali mwanadamu aliye mpumbavu
huyameza.
huyameza. Amen. Chochote akipata na kula, asefu hata akiba haweki huyo, hazina hamna. Amen. Jifunze kujiepusha na watu wenye tabia za upotevu. Jifunze kujiepusha na watu wenye tabia za upotevu. Watu wengi wameingia kwenye mitego kwa sababu ya aina ya marafiki, kwa sababu ya aina ya watu ambao wamewasogeza karibu kwenye maisha yao. Angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:33. Aina ya watu ambao una associate nao, aina ya watu ambao unawakaribia sana, kama ni wa upotevuni utapotea. Na sio tu kupotea wewe,